Ni baa ya Kaibona ya Bwana Musa Ali. Tunaifunga rasmi ni kuanzia leo. Hana haki ya kuendesha biashara tena hapa kwenye Kaibona. Kwanza, leseni hii ina matatizo kadhaa. Mara ya kwanza ilishawahi kufungwa, ikaachiwa ajirekebishe, lakini bado mambo yale yale yanaendelea. Baya zaidi, sasa hivi anafanya biashara, halipi ZRA, halipi TRA, hakati leseni. Sasa ina maana hapa anafanya biashara za magendo.
Vyote vipo mheshimiwa, vyote vipo mheshimiwa.
Tumekupa muda tuonyeshe hivyo vitu, hujatuonyesha.
Ndio nimekwambia,
Sasa mimi nakwambia tunakukamata, tunakupeleka polisi. Piga simu vitu kesho vionekane, kwa sababu sasa hivi muda mrefu na OCD nishamtuma, ashakuja hapa. Hujaja OCD? Kishakuja yule. DSO hujaja hapa? Hapa amekuja. Hawa ni maafisa wa ngazi za juu.
ndio na wote.
Sasa ulikuwa unafanya nao mchezo?
Wote nimewapa vielelezo, nimewapa kopi.
Hatuko kwenye mchezo. Sijaviona mimi, lazima niletee nivione.
Ndio hii hapa, hii yangu.
Hii sio nani hii. Wape hao waangalie. Wape hao waangalie. Hiyo ndo leseni. Kama leseni nithibitisheni hiyo leseni. Kwa hiyo kwa ufupi, baa hii imekuwa na matukio mengi na imekuwa kero kwa wananchi wa Unguja Ukuu Kaepwani. Imeshafanya mauaji juzi tu, tena saa 8 za usiku. Saa 8 za usiku mauaji yametokea maeneo haya. Kwa hiyo baa inaendeshwa kwanza bila utaratibu, inaendeshwa kimagendo, inaendeshwa kwa namna ambayo haistahili kuendeshwa. Serikali inaruhusu kufanya baa, lakini kwa utaratibu. Kwanza utii taratibu, uwe na leseni, uendeshe mpaka 6 za usiku ufunge, na usifanye vurugu na usifanye fujo. Lakini baa hii imekamatwa na mambo kadhaa ambayo ni mambo haramu ya uendeshaji wa baa, na hivi sasa hivi leseni haina. Tunaifunga rasmi mpaka hapo tutapoona panastahili kufunga. Alafu nimekagua mpaka kule kwenye vyoo, giza tupu, watu kiasi wauane kila sehemu ambapo ukiangalia hapa haina mandhari ya kusema hii iendelee kuwa na sifa ya baa. Kwa hiyo waandishi wa habari, hilo ndo nilokuiteni yao na kamati yangu ya ulinzi na usalama kama mnavyoiona, tumeitafakari, tumeijadili, lakini mpaka leo tumefikia mwisho, tumeona tuje tuifunge. Amani ipatikane Kaepwani. Sheha yupo anajua, watu raia washakuja kuniletea habari wanajua. Kwa hiyo hapa hapastahili. Na mshauri abadilishe mradi huu, aeke mradi mwingine ungemsaidia zaidi, kwa sababu ni pahala pazuri, potential kabisa hapa. Ila hapa naendeshwa vitu ambavyo si sawa.
Mimi naitwa Musa Ali Hassan. Hii ni baa yangu. Baada ya kustaafu jeshini nilinunua eneo hili, nikaenda Baraza la Wawakilishi nikaanza kupaendeleza, nikaenda Bunge la Katiba nikapaendeleza, nikaona kulima umri wangu hauniruhusu tena. Kwa hivyo, na kama mlivyoona pale mlangoni pana bao langu pale. Sijapokea barua hata siku moja ya sheha kwamba watu wanafanya visa hapa, isipokuwa walevi wa kawaida zao, maana sote pengine tumepitia japo siku moja. Akitoka hapa anaenda pengine, akitoka pengine anaenda pengine, kutwa moja analala pengine saa 10, kwangu kuja pengine kapita saa 4, lakini nikaamua niende pengine. Kama katoka nyuki, katoka nyuki kenda mkoa, katoka mkoa kenda mesi ya polisi. Kwa siku moja wanaweza kwenda kutembea sehemu 4. Kwa hivyo linalofanyika mimi kwangu hapa saa 6 anakuwa nimefunga, hapana tatizo. Na tukio lililotokea juzi hadi saa 5 mimi nafunga pako salama. Nimekuja pata habari alfajiri. Mimi iko barua hii nimempa mkurugenzi kumfahamisha, na nikasema si wapi watu wa huku watatoa siri. Nimekwenda ofisini kwake nikampa mkurugenzi. Naichukulia uzito kwa sababu tokeo halikutokea kwangu. Tokeo halikutokea kwangu wala sikulijua isipokuwa nimelijua alfajiri. Na mimi kila siku najiamua kwamba nisilale kwangu, nilale huku, linalotokea lolote mimi nilishuhudie. Isipokuwa mlinzi wangu alfajiri ananiambia Masai naye kaondoka anauza uza vitu saa hizi. Baba, huko nasikia kumetokea jambo, una habari gani? Nikamwambia sina, lakini Masai limetokea Unguja, tutalipata Unguja Ukuu. Kwa hivyo mimi sikuwa na habari nyingine yoyote zaidi ya hiyo.
Kwa jina naitwa Hamis Ibrahim Shomari, ni shehe wa shehe yangu ya Ukuu Kaipwani.
Kuhusu tokeo ambalo lilitokea ni tokeo ambalo ni zito kwa shehe yangu, halijawahi kutokea. Na chanzo hasa kikuu ni ulevi kusema kweli. Hii ni chanzo kikuu. Na hii baa kusema kweli wananchi wote wa Unguja Ukuu hawaitaki. Na ripoti nyingi zilizopeleka kabla ya kuja ye mheshimiwa alikuwepo. Ikai kufungiwa na Bi Marina wakati huo. Lakini bado akapa kibali ya kuendelea, lakini bado mambo kila siku kacha mambo yanaendelea mbele. Kwa hivyo maamuzi ya mheshimiwa mkuu wa wilaya mimi siyapingi na support moja kwa moja pamoja na wananchi wangu.
ZanTV TZ Online.